Amen.
Asante, asante.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Viongozi mbalimbali wanaendelea kufika kwenye mazishi ya aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Lugari kutoka kule Kakamega County. Na tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tayari amewasili kule Lumakanda ili pia na yeye kushiriki kwenye hii safari ya mwisho ya mbunge wa Lugari ama aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Lakini watazamaji wangu, baada ya rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kufika kwenye haya mazishi ya siku ya leo, kuna mambo ambayo yameweza kutokea. Kama kuna kiongozi ambaye bado anapendwa na wananchi ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na ungeweza kudhibitisha hilo kwa vile ambavyo Uhuru Kenyatta amepokelewa siku ya leo alipowasili tu pale kwenye lile sehemu ambalo alikuwa amepangiwa kukaa siku ya leo. Wananchi walijawa na furaha, shangwe, nderemo, wakaanza kumshangilia rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata ungedhania ya kwamba ni kiongozi kama vile William Samoei Ruto, lakini kwa mshangao wa wengi waligundua ya kwamba ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye bado yuko kwenye mioyo ya watu, ambaye bado anapendwa na amekuwa akipokelewa vizuri. Hata asilimia kubwa ya wananchi wanatamani ya kwamba kama bado wangekuwa wanaendelea kutawaliwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo viongozi wengine wamejitokeza kupeana heshima zao za mwisho, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye amefanya kazi na Cyrus Jirongo kwenye serikali ambazo zimetangulia hapo awali, pia na yeye amefika ili kujionea safari ya mwisho ya Cyrus Jirongo. Amekuwa kimya kwa kipindi kirefu, lakini leo siku ya mazishi unaona amewashangaza wengi vile ambavyo amejitokeza. Watu wengi hawakuwa wanatarajia kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta angefika kwenye haya mazishi ya Cyrus Jirongo, lakini unaona amekuja kupeana heshima zake za mwisho. Bado Rais William Samoei Ruto hatujaweza kumuona, na pia na yeye tunaendelea kutarajia huenda akajitokeza kwenye haya mazishi ya siku ya leo. Mtazamaji wangu, nataka nikupeleke pale ground uweze kujionea vile ambavyo wananchi wamejawa na furaha, shangwe na nderemo wakati walikuwa wanampokelea rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Yaani ni kama kila kitu kimesimama ili wananchi wampokelee Uhuru Kenyatta. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawapeleka pale ground ama kule Lumakanda Grounds Kakamega County, kuna habari zingine ambazo tunazipata sasa hivi, habari za hivi punde na pia ni habari za kuhuzunisha. Kwa mara nyingine, watu kutoka kule Mulembe Nation, watu kutoka kule Western wameingia tena kwenye maombolezi. Bado wanaendelea kumpumzisha aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo, lakini tena siku ya leo kuna habari zingine mbaya, habari za kuhuzunisha, habari ambazo tunazipata zikisema ya kwamba former MP kutoka kule Shinyalu ameiaga dunia siku ya leo wakati alikuwa anaendelea kupokea matibabu kule hospitalini jijini Nairobi. Habari zinasema ya kwamba ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 79. Najua watu wa eneo bunge la Shinyalu wanamjua huyu mbunge ambaye amewahi kuliongoza lile eneo. Former Shinyalu MP Daniel Hamisi dies at 79 while undergoing treatment in Nairobi Hospital. Hizo ndio breaking news na pia ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu ambazo ningependa kuwafahamisha hapa nchini Kenya. Nchi ya Kenya inaomboleza ilhali bado wanaendelea na shughuli za kumpumzisha aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Sasa watazamaji wangu, hebu jionee vile hali ilivyo na vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepokelewa wakati amewasili kule Lumakanda, Lugari, Kakamega County, ili kushiriki kwenye haya mazishi ya Cyrus Jirongo. Kabla sijakuwekea vile hali ilivyo sasa hivi ama kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo kule Lumakanda, na kuomba mtazamaji wangu uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ujumbe uweze kufikia watazamaji wengine.
Amen.
Asante, asante, asante.
Amen. Asante, tufike hapo tafadhali.
Haya, tunaweza tulia, tuendelee na neno la Mungu.
Asante sana. Neno la Mungu ni muhimu sana pia. Neno la Mungu ni muhimu kuliko.
Asante. Amen.
Haya, sikiza. Let us be silent in the presence of God.
Amen.
Amen, amen.
Haya, tunaweza keti, tuendelee kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amen.
This is what I was saying.
Basi ni hii ambayo nilikuwa nasema.
Amen. Let us be silent in the presence of God.
Amina. Haya, tuwe watulivu uweponi mwa Mwenyezi Mungu.
I want to recognize the presence of our former president, Honorable Uhuru Kenyatta. You're welcome. God bless you for your coming.
Natambua uwepo wa aliyekuwa rais wa taifa hili, Uhuru Kenyatta, karibu sana katika ibada hii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
We really treasure, we love you.
Bado tunakuthamini na asante kufika maeneo haya.
Let us continue with the word of God.
Basi tuendelee na neno la
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli bado rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yupo mioyoni mwa watu, bado anapendwa. Unaona vile ambavyo amepokelewa kwa shangwe na nderemo, vile ambavyo wananchi wako na furaha kumuona rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na kitu kimoja watazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakimpenda rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni kwamba pia na yeye amekuja kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo alikuwa anampinga William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Sasa hivi pia na yeye rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuja kupinga mambo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto kinyume na vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi. Kwa mfano haya mambo ya SHA, William Samoei Ruto alitoa SHA, alitoa NHIF na akaleta SHA ambayo inaonekana kukumbwa na changamoto. Vile vile Linda Mama iliweza kutolewa. Hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa akiyapinga. Mambo ya high taxation, gharama ya maisha imeweza kupanda. Amekuwa akipinga extrajudicial killings. Vijana wa Gen Z wanauawa, wanadhulumiwa, wanateswa wakati wanajaribu kutetea haki zao, wanajaribu kutaka uongozi mpya, wanapinga mambo mabaya ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo, kwa vile ambavyo ameamua kusimama na wananchi, rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuja kupendwa zaidi na wananchi wanazidi kumwombea maisha marefu, aendelee kuonekana kusimama pamoja na Wakenya wengine. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwaelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na matukio ya siku ya leo kule Lumakanda kule Lugari, Kakamega County. Ni yepi ambayo tunatarajia kuyashuhudia siku ya leo? Viongozi mbalimbali nimeelezea wanaendelea kufika. Tumeona kiongozi wa DAP Kenya ameweza kufika pale, Eugene Wamalwa, na tunatarajia wengi zaidi waweze kufika hapa kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa mbunge wa Lugari Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Kabla ya mtazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali zaidi, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.